Tuongee nini upuuzi unazungumza tuongee? Tuongee vitu gani alafu una
Vipi, mbona siwaelewi?
Hisia zako mpenzi, sasa muda umeyoyoma, umebaki uchungu.
Ndugu yangu, kwanza binafsi nikutake radhi kutokana na maneno ambayo aliongea ndugu yangu hapa. Unajua kwa namna moja au nyingine alikuwa amekafirika kutokana na kitendo ambacho alifanywa cha kumwagiwa maji kama binadamu, na hasa ukiangalia kutokana na kipindi ambacho anachopitia. Kuna vitu ambavyo binadamu anaweza kavifanya kwa mtu mwingine akaona ni hatari, lakini kumbe ana matatizo yake binafsi. Kwanza hii safari yetu yote ambayo tulikuwa tunazunguka zunguka ni kwamba tulikuwa tunamtafuta Menita. Kiufupi ndugu yangu, Menita na ndugu yangu hapa ni mke na mume. Kwa hiyo unajua katika kuonana kwa binadamu unaweza kuonana katika njia nzuri au mbaya. Japokuwa muonana katika njia ya kumwagiwa na maji ni mipango ya Mungu. Lakini sitaki niwe mzungumzaji sana kwa sababu nipo na ndugu yangu na tulikuwa tunamtafuta mkewe, kama muona anaweza akaelezea zaidi, labda unaweza kupata picha kamili ya hali halisi jinsi ilivyo.
Labda mimi nikutake radhi kwanza kwa maneno yote ambayo nimeyatamka hapa. Sikujua kama huyu mwanamke tayari anaishi na wewe. Sikulijua hilo. Lakini pia ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Tulipishana tu kwa matatizo ya hapa na pale. Lakini nimeumia vile, yani nakuta tayari yuko kwa mtu mwingine na hayo maji umenimwagia, yani mimi si, yani nimemsamehe. Lakini tulikuwa tunamtafuta kama alivyosema ndugu yangu. Nampenda sana mke wangu. Menita, naomba unisamehe, tulikuwa tunakutafuta wewe. Naomba twende nyumbani, turudi nyumbani mke wangu.
Mimi nimewasikia. Nimewasikia na pia nimekusamehe. Kiukweli nilimkuta Menita katika hali ngumu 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 ngumu. Kama mwanadamu mwenye nyama nilishindwa kuvumilia na kumwacha kwa mazingira ambayo nimemkuta. Na pia amenihadisia vingi vilivyotokea katika ndoa yake, mpaka nikaamua kumsaidia naishi naye hapa kama kaka na dada. Kiukweli umekosea sana ndugu yangu. Umekosea sana. Ugumu wa maisha mimi sidhani kama unaweza kufanya mtu kaitupa damu yako, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sijui ulikuwa unatizama mtizamo gani katika maisha yako. Kiukweli umemkosea sana. Na hata kwa kumuona leo sidhani kama inakuwa ni busara kusema kwamba aondoke na wewe. Sidhani. Ila kama mwenyewe atalizia, mimi sina cha kusema. Menita,
Abe kaka.
Vyote wanavyozungumza hawa mabwana vina ukweli ndani yake.
Ndiyo, ni kweli kaka. Na yote yalizungumziwa na ukweli ndani yake. Mume wangu, kweli maamuzi uliochukua unaona yako sahihi?
Mimi ni mtu mzima na akili timamu. Nimeshaamua, sihitaji hayo maswali maswali yako. Sawa? Nina uhakika tena nimemakinika kabisa katika kufanya maamuzi. Wewe nenda.
Kumbuka tulipotoka mume wangu. Kumbuka yote tuliyofanya mimi na wewe mume wangu. Tumefanya vitu vingi sana. Kwa nini leo unaamua kuja kuniacha kwa sababu ya ujauzito? Na ujauzito ni wa kwako wewe.
Sasa wewe unataka mimi nitunze hizo kumbukumbu, zina faida gani kwenye maisha yangu? Wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye huwezi kuambiwa ukaelewa? Mimi nimeshakwambia kwamba haina haja ya mimi na wewe kuendelea kuishi. Kwa sababu wewe umeamua kung'ang'ania ujinga wako, hutaki kunisikiliza mimi. Sasa kuna haja gani ya kuwa mke wangu? Wewe ondoka, nenda kahangaike na hayo manyakakata yako, huo ujinga wako huo. Nimekwambia toa mimba, nimezungumza vizuri na wewe. Mke wangu, mimi ndio mwanaume hapa nyumbani. Tukiwa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Unashindwa kunielewa, hutaki kunisikiliza, afu unataka niendelee kusikiliza ujinga wako hapo. Maana yake nini?
Leo mtoto wako unasema ni ujinga. Kweli?
Mimi nadhani hizo nguvu unazozitumia kuzungumza hapo ingekusaidia sana kuzitumia kuchanganya hizo ngwangwala zako kuondoka hapa nyumbani kwangu. Na nikwambie ukweli, liweke akilini hili. Utakaponyanyuka kuondoka hapa, usinijue wewe wala huyo mtoto endapo utajifungua hadi kufa kwenu. Usinijue. Namaanisha ondoka upesi.
Mimi sijakataa kuondoka. Mimi sijakataa kwenda kulea mimba mwenyewe. Sijakataa. Lakini ujue kwenye haya maisha kila kitu kina umuhimu wake na kwa muda wake. Leo namwona mtoto aliyoko tumboni kwangu hana maana, lakini kuna siku utakayomtafuta na hautampata kwenye maisha yako. Naondoka, naondoka kwa sababu nataka niondoke. Lakini ukumbuke wewe ndio chanzo cha kuvuruga maisha yangu. Ukumbuke wewe ndio chanzo cha mimi kukosana na familia yangu. Haitakuja ijirudie tena kuiona hii sura yangu hapa nyumbani kwako, wala mtoto wangu nitakayemzaa.
Mambo gani haya? Mwanaume ndani ya nyumba anapoamua jambo lazima lifuatwe. Habari za kuitwa baba hapa, maisha yangu mimi mwenyewe yananishinda hapa. Alafu sasa unataka nianze kuitwa baba? Pumbavu wewe.
Dada, habari za saizi?
Salama.
Samahani dada, nilikuwa naomba kazi
Ndio. Kazi? Kama kazi gani?
yoyote tu dada, atakuosha vyombo mimi nitafanya.
Dada, hapa hatuna kazi. Kazi ambayo tunayo hapa sisi wenyewe yani inatuenea.
Naomba dada nisaidie, chochote utakachonilipa mimi nitaridhika nacho.
Sijui nikusaidiaje.
Sawa dada, asante nashukuru. Samahani kwa usumbufu dada.
Ndio.
Dada, mimi najua wewe ni mwanamke mwenzangu, najua wewe sikunitupa wala kunikataa. Dada, mimi tangia asubuhi sijatia chochote mdomoni kwangu. Nilikuwa naomba unisaidie chochote, saidie chochote kitu dada.
Sasa wewe binti mzima, unaweza kosa kabisa 500 tu ya kukusaidia chochote, ununue hata miogo, mandazi, ikusaidie.
Dada, maisha yana changamoto nyingi sana. Ningeomba tu kama unaweza kunisaidia nisaidie dada, lakini nilionayo ni makubwa.
Haya, nakusaidia leo, ila upambane na wewe kesho upate gisi ya kufanya kazi ambayo unafanya.
Nashukuru sana dada. Nashukuru dada.
Haya bwana, simama kipenzi changu, simama, simama, wewe ni mwanaume, simama. Simama kabisa.
Kama ningejua thamani yako mapema, nisingecheza na hisia zako mpenzi. Sasa muda umeyoyoma, umebaki uchungu tu. Kama ningejua thamani ya upendo wako, nisingeugeuza kuwa hadithi ya maumivu makali. Lakini muda haugeuki nyuma kamwe duniani, na sasa naishi na hukumu niliyojitengenezea mwenyewe. Kifungo hiki si cha chuma wala minyororo ya chuma, ni dhamira inayoniuma kila ninapopumua hewa. Nilichokupanda ndicho ninachovuna leo hii mpenzi, moyo wangu umekuwa gereza, sina pa kukimbilia tena. Ni gereza la moyo nimejifungia mwenyewe, nilitupa ufunguo ulipondoka na amani. Sauti ya machozi yako inaniita usiku kucha, nalipa deni la maumivu Sababisha mimi na tamaa